Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kuniona, mambo naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo itakuwa utofauti kidogo. Nitaonyesheni namna ya kusafisha ama kumenya prawns ama kamba. Kwa kama ni mgeni katika hii channel, tafadhali usisahau kusubscribe. Tuanze. Okay, kama mnavyoona sasa prawns wako hivyo hapa. Kwa hiyo nitaanza kuonyesha namna tofauti ya jinsi, especially wakiwa wakubwa hivi. Umeona hizi magamba yao yanakuwa ni makubwa zaidi. Tutatoa kichwa kama hivi. Haya, baada ya hapo utabaki na hii hapa sasa. Kinachofuata hapa tutaanza kumenya kwa huku, kwa sababu kwa huku ni laini zaidi kuliko kuanza kwa access kwa huku. Kwa hiyo utakuwa kama unamenya. Haya, umeona, utamenya hivi kama hivyo. Umeona? Alafu utaendelea kumenya. Utamenya hivyo. Nadhani hii ni njia ambayo watu wengi wanatumia sana. Tunatoa na hii. Umeona? Tunabakisha hivi kama mnavyoiona hapa. Sasa iko kama mnavyoona hivyo. Baada ya hapo kinachofuata sasa tutatoa hii ya huku, hii hapa ambayo ninawaambieni kama mtumbo ambao usipendelee yani kuipika, itaharibu kabisa kila kitu katika chakula, lazima uitoe. Kwa kinachofuata utachukua kisu, utakata kwa hapa, iko tu kwa juu juu, hata utakiwi utaingia sana, utaikuta. Umeona? Umeona hii hapa, utaitoa vizuri kama nilivyowaambia, hautahitaji hata kukata ndani sana, itakuwa tayari kama mnavyoona sasa imekuwa. Tutaweka. Tutaendelea kwa njia nyingine ya pili.
Baada hapo nitaonyesha namna ya kuwatengeneza kwa njia ya pili. Kama mnavyoona hapa, hii njia ya pili tutatumia mkasi.
Nakata. Umeona? Baada ya kukata, nachukua mkasi wa jikoni, ukimaliza kama hivyo. Umeona? Una kama zungusha huku unatoa. Umeona hilo hapo gamba, alafu tunavuta hivyo. Umeona hilo hapo gamba. Baada hapa kama kawaida, hii orange usitoe, inaleta ladha nzuri sana katika kamba. Hii rangi ya hiyo nani hapo mnayoona. Kwa hiyo tunachofuata hapa sisi tunatoa hiyo nyeusi. Hii hapa. Hiyo hapo. Ngombe mkia unabeba maji, kwa saa nyingine unakuwa una splash maji kwa sababu imevimba vimba maji. Kwa hiyo tunachofanya tunatoa yale maji. Tunafanya tu hivi, hamna shida. Hata ukiukata hamna shida tu. Kwa hiyo tunapata kamba kama hivyo. Kwa hiyo hivyo.
Kwa hiyo tunaingia kwenye njia ya tatu. Njia ya tatu tutatumia kijiti hiki hapa ambacho ni vile vya kuchomea nyama. Sana sana vinatumika kwenye kuchomea nyama. Unaweza ukapata tu dukani kawaida, ama ukatumia toothpick kama hauna hiki kijiti. Utakachofanya utatoa kichwa kama kawaida, na this time si kati kichwa, hapana, nitatoa tu hivi. Nitatoa tu hivi kichwa vizuri. Baada hapo nitakata tu eneo hilo na haya miguu miguu hivi kwa hapa. Baada ya hapo utachukua hiki kijiti utaingiza kwenye juu ya hii gamba lake, utakuwa unafanya hivi hivyo mpaka kwenye hili gamba la hapa. Kitakusaidia tu kutoa hili gamba. Ukishafika hapa, kama mnavyojua, ukija hapa kwa hivi utafanya tu hivi, hii miguu itaondoka. Unaona? Baki na hili. Unachofanya hapa utavuta tu.
Taratibu. Yatoka vizuri, lakini utavuta hivyo basi utatoa hii kama ninavyowaambieni ya mwanzo, kisha unaitoa hii.
Njia ya nne na ya mwisho nitakaoonyesheni pia itakuwa hivi, ambao kwenye recipes ambazo kuna recipes ambazo zina require sasa ufanye hivi wakati wa kutengeneza huyu prawns ama kamba.
Haya.
Unatoa hiki kichwa, hii wanatoa kabisa, wanafanya hivi kichwa, umeona hivi ambacho nimewambia hivi. Kama ukitoa hivi, umeona kuna nyama, kuna nyama, kuna kila kitu unaweka. Watu wanapika supu, wanatengenezea supu, wanapata supu. Unaona kinachofuata, unatumia sana visu vya namna hii. Unaweza ukatumia kisu cha namna hii, unakata hii, umeona? So kwa hiyo inakuwa hivi. Kwa hii recipe yaani huyu anakaangwa hivi kwenye katika hii recipe. Kama ya samaki samaki unasua, unayasafisha tu kama nilivyowaambia, unatoa maji kwa sababu yanakuwa yana kama maji, anabaki hivi. Kwa hii recipe chini inakuwa iko hivi hivi tu, ambapo hapa ni palaini, kwa hiyo kama moto unapita vizuri hivyo. Kwa hiyo jikoni kwenye nanilio tunaweka kwa hivi, unaona kama hivyo, kwa kama mnavyoona hapo. Okay guys, kama mnavyoona hapo nimeshamaliza. Nimejitahidi kuonyesheni kama namna nne kusafisha na kumenya kamba ama prawns. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. By the way, hata hivyo katika ile namba 1 mpaka namba 4 ni namna gani ambayo unatumia muda kwa muda ukitengeneza kamba wako, ama ni namna gani umependelea kusafishia ama kutoa prawns? Ningependa kujua, comment hapo chini. Pia kama huja subscribe tafadhali, na umefika mpaka hapa, subscribe, ni bure. Na usisahau pia bonyeza kengele pembeni ya subscribe button ambayo itakupa ujumbe mfupi kila ninapo upload videos. Kama umependa video hii pia usisahau kulike, usisahau pia kunifollow Instagram @ikamalle. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.